Kwingineko ni kwamba seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah ameshtaki serikali ya kaunti ya Busia kwa madai ya ubadhirifu wa shilingi bilioni 2.3 pamoja na kunyimwa habari muhimu za malipo ambayo ilifanywa na serikali ya kaunti hiyo. Akizungumza na wanahabari nje ya mahakama ya Busia, Omtatah amedai serikali ya kaunti imekuwa ikimchezea shere anapouliza stakabadhi zenye habari hizo kwa muda sasa, jambo ambalo limemlazimu kuelekea mahakamani. Aidha, seneta huyo ameukosoa uongozi wa kaunti kwa kile ametaja kama mapendeleo ya kutoa kandarasi bila kuhusisha umma wala ofisi yake.
So we cannot just be sitting ducks and you see the way the county is being managed. Nothing is happening. Look out here how the grass has grown tall. Just outside at the headquarters of the county. You have rats living around there. So what is that? What's going on?
What we have seen in the senator's complaint is that he has lumped together so many projects over which he's raising alleged procurement malpractices. So what we are saying is that all those things can be processed within the procurement law. And that's what the law says. Start with the Public Procurement Administrative Review Board, because the court as it sits cannot interrogate at first instance matters relating to procurement. Worse when you are raising literally complaints in everything happening in the county.